Siku zote ninavyokuhitaji unanilingia mwenyewe. Sasa leo lazima utanipa.
Huba zito limenifunga moyo, kila pumzi na kuita kwa kilio.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Karibu sana.
Sawa.
Jeni. Jeni.
Abe mama.
Ah, ukijifungia. Njoo mwanangu. Kipenzi.
Naam.
Karibu sana. Jennifer, binti yangu wa pekee.
Sawa, nashukuru kufahamu Jennifer.
Jeni, baba anaitwa Mr. Semgomba.
Ah. Karibu nyumbani baba.
Asante, nashukuru sana kufahamu.
Kajuisi kidogo, labda maji.
Hapana.
Mama.
Nini?
Baba ni sawa.
Baby. Jamani. Basi utamweza kwa kudeka huyu.
Sawa, uliniambia kwamba anadeka. Hamna neno.
Baba amechangamka hatari.
Chini. Utamzoea, sio kwanza kafika leo.
Kweli.
Ya, nitakuwepo hapa.
Niambie kipenzi, unajisikiaje?
I'm happy. I'm happy, it's real. I'm happy.
Ni nini hichi? Angel, unataka nikufanyie nini mimi? Eh? Sawa, huenda labda wewe ni uloka yako na hauridhiki kama mlivyozoea wanawake kusema labda mimi sikuridhishi.
Naomba nisamehe mume wangu.
Hebu naomba basi nikuulize kitu. Kuniheshimu mimi kunahitaji kungwi ama kichemada ufundwe ndio wewe uniheshimu mimi? Kitanda ambacho tunakilalia wewe na mimi. Ai.
Nitakwambia kila kitu kuhusu hicho. Vipi? Hujaenjoy?
Sio kuenjoy tu. Yaani sijapenda hata kidogo.
Kwa nini?
Hauwezi kunileta simu kama hii alafu kanipa mimi mapenzi na kondo. Serious?
Ha? Hicho tu. Sikia nikwambie kitu. Mimi mwenyewe sipendi kula pipi na maganda yake. Lakini ukumbuke wewe sio mume wangu.
Hata kama so why tulikuja huku? Bora ungeniacha kule kule.
Kwa hiyo mimi naweza kuwaza wewe sebuleni ukaliwa na mbu.
Ni mara 10 ningelala sebuleni.
Kuliko kunileta huko alafu unanifanyisha mapenzi na kondom. Sija enjoy.
Sasa utalalaje sebuleni mume wangu hayupo? Mume wangu ana siku ya tatu hayupo nyumbani.
Sikia.
Alafu nikulaze sebuleni kweli?
Okay, anyway. Sikia, mambo sio mengi. Mimi nahitaji kuondoka.
Ah, mbona mapema?
Sasa wewe unadhani kuna kitu gani ambacho kinanifanya niendelee kukaa hapa? Ikiwa unafanya na kondom na kondom na kondom na sipati ladha yoyote.
Koje nje. Basi usijali, siku nyingine utaenjoy. Sawa bibi wangu.
Okay. Hebu naomba 30,000 mimi niende.
Wewe naye.
Nini sasa?
Mimi 30 sina. Labda nikupe 20,000. Ni kweli. Mimi ndo nimetumia.
Eti una nini wewe?
Huba zito imenifunga moyo, kila pumzi na kuita kwa kilio.
Haya mama, mi basi niwaache.
Aha. Haya, kwa kujifungia tu. Haya.
Karibu baba nyumbani.
Haya, asante.
Jisikie huru kabisa.
Haya.
Unataka nifanye nini mimi kwako wewe? Siku tatu tu natoka na kwenda kufanya kazi tena ambayo wewe umenituma. Na mimi nimekuheshimu kama mke wangu, nimekwenda kuifanya kazi. Lakini wewe unaona hiyo nafasi ndio uitumie kwa kufanya ujinga.
Naomba unisamehe Mungu.
Kwa nini haujaribu basi kukumbuka hata tulipotoka? Ipi zamani yako kama mwanamke kwangu wewe? Ipi? Mbona mimi nakupenda mke wangu, na kuheshimu na kuthamini na kujali. Lakini licha ya yote unayoyafanya huoni thamani yangu.
Huba zito imeniumiza moyo, niliamini ndoto nikavuna kilio. Huba zito imenifumba macho, leo nayuta sana, machozi ndiyo faraja.
Wewe vipi? Mbona uko hapa?
Baba huyo, udugu wangu, bora tu umerudi. Pole na majukumu ya kazi.
Mimi nakuuliza mbona uko hapa shule vipi?
Nilikwambia mimi. Tangia juzi mtoto kasimamishwa shule huyo, lakini hujajali.
Wewe umesomesha shule kisa nini?
Okay. Kosa langu mimi kukupenda wewe. Kosa langu mimi kuacha watu ambao wananiheshimu nikaamua wewe uwe mke wangu. Na kosa langu mimi kujitoa mimi kwa sababu yako. Au unafanya hivi kwa sababu nyumba sio ya kwangu? Unafanya hivi kwa sababu nimekuta mali za kwako, si ndio? Sawa, mimi usinijali basi. Mwanao Jasmine ambaye wewe umemzaa kutoka kwenye tumbo lako, unamfundisha nini hivi? Hivi Jasmine akiona huu upumbavu ambao unafanya, unamfundisha nini?
Hatujirudie tena. Nisamehe baba. Nisamehe babangu.
Nikusamehe nini? Nikusamehe
Baba.
Ni baba. Kwanza hebu achana na obi mkubwa humo ndani. Yaani ndugu yangu hapo, udugu wangu. Mimi uko shule sielewi. Yaani nikishika peni, nikishika daftari sioni chochote mimi. Yaani naona vinatokea huko vinaingilia huko. Sasa babangu kuna mtu. Yaani nikikaa na muwaza yetu, yaani sielewi chochote.
Huyo unamwaza nani? Mimi baba yako, huyo mama yako?
Baba nakupenda sana lakini sio wewe. Kuna mtu ni DJ babangu. Kwanza sifa za mwanaume babangu. Ni handsome, ana pesa, ana kazi nzuri ya DJ. Mwana tena unavyojua katika mambo ya muziki. Sipoi. Mie tena. Sasa babangu, ngoja nikupe sifa zake kwa vitendo. Huyo mtu ambaye ananichanganya katika ubongo wangu. Huyo mwanaume anajua kunipa vitu ninavyovitaka. Tulitoka wote baba, tukaenda club, akaniwekea nyimbo zangu zile Mama Amina. Baba naye, yaani nampa mtu sifa zake hapa, nimemwonyesha kila kitu. Hata hivyo bwana ikaona, atajua mwenyewe.
Baba, kwani kuna nini? Baba,
Naam binti yangu.
kwani kuna nini?
Namna nilikuwa tunajaribu kuongea na mamako na mwelekeza. Kuna vitu tu tulikuwa tunaongea, lakini usiwaze vibaya.
Lakini mimi sipendi mgombane.
Hatugombani mwanangu, hatugombani. Ila nikwambie kitu mwanangu, mimi natoka, nataka nielekee kwa dadangu, ila muda sio mrefu nitarudi, sawa? Si ndio mwanangu eh?
Mimi nataka twende wote.
Jasmine. Hapana, hatuwezi kwenda wote leo kwa sababu kuna kitu muhimu nafuata, afu narudi sawa. Nakupenda binti yangu. Sawa eh? Ila kuwa makini. Kuwa makini mwanangu. Sawa, nenda.
Huba zito imenifunga moyo, kila pumzi na kuita kwa kilio.
Jennifer, what are you doing?
Baba, sasa cha ajabu nini hapa?
Shika mzigo wako. Shika.
Sasa wewe nenda huko kwenye miguno ukafanye mambo yako. Pumbavu mkubwa. Wewe ndio kuonyesha ujinga wako. Miguno, miguno, miguno mimi. Yaani nifundishe shule kiasi hicho. Sasa nenda kwa bwana yako ili mkae vizuri. Sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Pumbavu mkubwa wewe.
Wewe si udugu wangu tena, mbona
Nakwambia ondoka, mimi sitaki kukuona, toka kabisa hapa. Hiyo miguu yako kagunia huko.
Baba basi naomba unisamehe.
Nimekwambia hivi ondoka bana, mimi sitaki kukuona. Nenda kwenye miguno huko. Wewe si ufundi wa miguno, kagunia huko sasa. Miguu, wana miguu ni nini? Yaani una heshima na mimi? Wewe mtoto wa aina gani wewe?
Mama, naomba uniombee msamaha tafadhali.
Ongea na babako. Sio mimi tena.
Inga kabisa wewe.
Umenielewa? Haya ndio uliyotaka. Mtoto kautaka ndio hivyo.
Jennifer, I'm your dad. What are you doing? Sijapenda unachokifanya.
Sina kushtua tu daddy. Au nimekosea?
Yaani Jennifer, ni muda mrefu sana nimekufuatilia. Nimeona unafanya vitu ili mradi tu uniingize mimi kwenye changamoto ambazo wewe unataka mimi niingie, si ndio? Sasa ngoja nikwambie kitu. I respect your mom very much. I love her. She's mine. Sasa usije wewe ukajaribu kutengeneza mazingira ukinichukua mimi kama vile unaweza kunifanya unavyotaka wewe. No.
Daddy, hasa kama mara kwa mara ndio nikubalie.
Sikia. Don't try it again. Sawa?
Nisamehe daddy. Sikujua kama utakasirika kiasi hicho.
Huyu Jennifer na nini huyu? Eh? Hawataka kunipa majaribu. Au niwezi? Na hautotoboa. Oh, Jennifer.
Daddy, unajua nini sana? Of course, wewe ni handsome daddy.
Huba zito imenifunga moyo, kila pumzi na kuita kwa kilio.
Aisha, nakuchukia.
Mbona hutaki kunielewa? Unajua mimi nakuhitaji. Au hutaki kula matunda yangu?
Hebu niache kwanza Jennifer. Oh, Jennifer. No.
Basi twende chumbani.
Oh, no, Jennifer.
Jamani, twende chumbani.
Nitavunja pumbavu wewe. Ulikuwa unaongea na nini babako wewe?
Mama.